Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, nataka nikae,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Niutazame uzuri wa Bwana, oh, nataka nikae na Bwana, nataka nikae,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Na kutafakari hekaluni mwake, mimi nataka nikae na Bwana, oh, nataka nikae,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Mimi nataka nikae hemani mwa Bwana, oh, nataka nikae na Bwana, nataka nikae,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Hapa kuna faida, kuna faida,
Hapa kuna faida, hapa kuna faida.
Nataka,
Nataka nikae na Bwana.
Hapa kuna uzima, kuna uzima,
Hapa kuna uzima, hapa kuna uzima.
Nataka,
Nataka nikae na Bwana.
Hapa kuna baraka, kuna baraka,
Hapa kuna baraka, hapa kuna baraka.
Nataka,
Nataka nikae na Bwana.
Hapa kuna ushindi, kuna ushindi,
Hapa kuna ushindi, hapa kuna ushindi.
Nataka,
Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae miguuni pa Bwana, nataka nikae na Bwana. Mimi nataka nikae miguuni pa Yesu, nataka nikae na Bwana, nataka nikae,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nataka nikae,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Ni utafakari wema wake, mimi nataka nikae na Bwana, nataka nikae,
Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Sisi sote tumealikwa na familia hii ya Mr. and Mrs. Richard ili tusherehekee, ili tushukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto. Na leo ni siku ya nne baada ya kwa Yesu kuzaliwa. Leo ni siku ya nne baada tumefanya sherehe za Krismasi, na tunasikia Herode akiwaua watoto vijana wote. The boy child is under siege. Unaona hata kijana vile ametoka ana mark territory. Anaangalia ile yake kama simba. Unaona vile wanaangalia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tu. Merani wanakuanga namna hiyo. Tuanze ibada yetu ya misa, tukumbuke Phineas ambaye anajipanga kuenda shule. Kuna kitu iliambiwa kwanza anapewa. Muangalie hiyo anapewa na mzazi kwanza kabla tuanze. Hebu wape hiyo zawadi. Simama. Biblia na kitabu.
Biblia na kitabu na kalamu, ishara ya kwamba wazazi wanakutakia uwe unapenda neno la Mungu, uwe unapenda Mungu. Number one. Number two, ile wanakutakia kulingana na mimi ni uwe msomi, uwe unapenda masomo. Hiyo ndio zawadi mzazi anakupea, na hiyo ni ishara mzuri sana. Na hata sisi wote sasa tunaungana na hiyo lengo ya huyu mzazi. Tuombee huyu kijana awe mpenda Mungu, anaheshimu wazazi na anapenda kusoma. Bubu otaka masomo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Kwa sababu sisi ni watenda dhambi, tujute dhambi zetu ili tuweze kutoa sadaka takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, mwangaza wa mioyo ya waumini, tunakuomba ukubali kwa wema kuujaza wote wako chini ya miaka 2 wauawe, hiyo kijiji yote na hata their neighborhood, kitongoji chao wauawe wote. Oh, watoto wote wavulana, sisi boy child wote, mimi kama jamani, wakauawa wote. Yesu alizaliwa ili wa binadamu waokolewe, the humanity to be saved. Lakini kuzaliwa kwake Herode anafanya kinyume, au vijana wote. Hawa vijana ndio tumeambiwa leo tunawakumbuka, tunakumbuka hao wakakuwa mashahidi kwa sababu walikufa kwa ajili ya Yesu, on behalf of Jesus, walikufa kwa niaba yake, kwa niaba yake. Na leo tukiwa tunasherehekea zawadi ya boy child, ya mtoto mwanaume ambaye katika hii boma Phineas, nimefurahi sana na ile ishara, hiyo gesture wazazi wamemfanyia. Hiyo ni masomo tosha. Kama uta practice hiyo tu, hiyo umeona Biblia, amepewa Biblia. Mimi nikasema kwa ndani yangu, asante Mungu. Wazazi umeangalia ukaona nipee Biblia. Biblia ni neno la Mungu, na hapo ndio all the solutions ziko, majibu yote. Usiende kutafuta kwingine. Yesu Mungu ndio kiongozi. Usiangalie kwa rika yako, Rika yako hawatakuwa hawajakuwa ya ndio Mungu. Soma Biblia, fuata the gospel values. Hiyo Biblia inasema inatosha. Phineas na watu wako wa rika yako wale tuna wako hapa. The Bible as the answer to all the problem. Hautaipata huko kwa mtaa ama hata kwa wengine yeyote. Utapata hata kwa Father Chairman wa Maboys, hautapata in the Bible. Na nikaona pia wamekupea kitabu na kalamu. Yaani maombi yao ni wewe ufocus kwa masomo. Hiyo kuhitimu tunashiriki leo mpaka tumepikiwa na nini na wazazi wameita wageni wao na sisi sote tumekuja, na hata father ameambiwa akuje. Tumekuja ili tukubariki wewe upende kitabu na kalamu ili ujisaidie. Mimi nakuambia Phineas, na nikiambia we vijana wenzako ambao sasa mmetuacha sisi kama maboys, nyinyi mko huko juu, naomba kukuambia hivi, ausomei mzazi wako. Na wewe Richard, nakwambia usifikirie huyu anasoma ili akusaidie, ajisaidie. Usikuwe umemsomesha alafu bado utaendelea tu, wewe utabakisha yako kidogo ya kujisaidia ukizeeka. Huyu hata ajisaidie na asaidie familia yake. Hiyo ndio inakuwa furaha ya wazazi wa siku hizi. Mbeleni alikuwa mzazi alikuwa anasema mtoto kwa sababu atanisaidia baadaye. Hawatusaidii, wacha wajisaidie tu wakae vizuri. Na ameona kwamba eti atajisaidia kwa kusoma, kwa sababu Kenya hii ya siku hizi ni kalamu na kitabu. Hiyo ndio unaulizwa what do you have? Leta makaratasi. Makaratasi inaangaliwa. So ni bidii. Na bidii hiyo ya masomo, Kama sasa unaenda high school, shule ya upili, nitakwambia tu vile nasikianga wakisema, na ambayo ni ukweli. Kama vile unaona kuku inalalia mayai yake, haitoki hapo for 21 days. Hata masomo ni hivyo. Lazima Ukae chini, usikie umechomeka kukaa chini na nini, lakini lazima ukae kama kuku ili uweze kutoa matunda. Anytime wale ambao wote ni wasomi, utafikiria unasomea father ama unasomea anko yako ama nani, umepoteza direct. Unasoma wewe. Sasa from your generosity then sasa unarudisha mkono, yani unasaidia mzazi. Unasaidia mzazi. Kwa hivyo bila kuongea mambo mingi, tushike hiyo. Nimeongeleza nyinyi wazazi, mutake care of us boys. When we are young, journey with us mpaka tufike 18 years bila kutuonyesha ubaguzi. Nikamalizana na nyinyi, na mkifanya hivyo we shall have very disciplined young men. Hapo ndio niliona, ndio tunajaribu kurekebisha watu wakiwa wakubwa inakuwa ngumu. Kama mtatuachilia hiyo nini, wewe kama wewe Phineas, you are still under your parent. Hii sherehe, hii graduation, mimi napenda kuambia nyinyi hivyo kwa sababu experience yangu ni kidogo, lakini naona kama kanatosha. Sio ile ya zamani, ile mimi nilikuta mbele mbele yangu ya kusema nimekuwa DC. Hapa ni kwa baba yako, kwako bado. You have not given anything so far. Nguo umenunuliwa, hata hii kuwa mwanaume umefanyiwa na wazazi, masomo umelipiwa kila kitu. You have not given anything so far. Uko very useless. Ukicheza unakuwa hivyo tu, hakuna kitu. Kuzaliwa ulizaliwa, ukanunuliwa nguo, umesomeshwa, chakula umekuwa ukikula, kila kitu. You have not yet given anything. Any student, mwanafunzi yeyote, bado kama hajamaliza na apate kazi, he has not produced anything. Yeye akicheza anakuwa mtu useless. Mpaka ukicheza siku ya mazishi tunakosa kitu ya kusema, tunasema lakini alikuwa ametairi. Yaani utibongetona bokuwa ile ndigiri. So let us be careful, young people. Let us tujue, tukumbuke kila sana. Unajua mtu akiwa anakumbuka hiyo maneno kwa akili inamfanya anatembea straight, kama ile tumesikia somo la kwanza kitabu ya John, First John chapter 1, ya kwamba Mungu ni nuru, ni mwanga. Na wewe ukiwa unafuata mambo ya giza, hakuna vile utakaa karibu na mwangaza. Mwangaza itamulika, itaonekana. Hatupende kuwa watu kama tunampenda Mungu, tupende mambo ya mwanga, mambo straight. Mambo straight. Sio kama ile ingine nasikia sasa, watu wanasema wakuje wabarikiwe na wanakaa kama wanaume na wanaume. Sasa hiyo nayo inatoka wapi? Umesikia hiyo? Hiyo. Kuna kitu kaa hiyo. Sikuje kwangu. Enda huko kwa wazungu. Mwanaume, hakuna mwanaume mwanaume. Hiyo maneno Phineas inasema na wale wengine wanaenda shule. Siko huko shule, huko shule ndio na sisi wazazi tuombe watoto wetu wasikuwe na hiyo tendency, very bad. A man and a woman, not man man or woman woman. Hiyo ni hata hiyo inakaribiana, hata hiyo ni was, ni kama hiyo spirit ya Herode. Hiyo tabia hiyo ya karombaya. Unaona mwingine ni kama anakula chakula yako. Yaani ng'ombe iwezi malizia ingine nyasi, ng'ombe inakula ingine inakula inakula. Usimpe a lot of your airtime. It's your friend, sawa? Msikosane. But wewe kwa timetable yako panga masaa mingi ya masomo kuliko ile unakaa na yeye. Kwa sababu ukishinda na mtu ambaye masomo ameachana nayo, hakuna wakati mtaongea mambo na masomo. So ni discipline. It is called discipline. Discipline ni kama hiyo mnatoka, mnakuja, hiyo nilikuwa nasema mna mark territory, mnapiga round, mnapiga round straight, walking straight. Discipline, yani kufuata sheria, obedience. Obedience is better than sacrifice. Bible inasema. Ukutii ni bora kuliko sadaka ya kuteketea.
Ukitii hata huko shule, ukitii hiyo mwalimu, upende hiyo mwalimu, hiyo subject utapata. Na kutii hiyo, discipline ambaye ni kufuata sheria. Sisi sote tuko chini ya sheria. Aidha uko chini ya sheria ya nchi, sababu ukicheza kuna sheria ya nchi utawekwa ndani. Tuko wewe mwenye sasa unamjua Mungu, uko chini ya sheria ya Mungu, kuishi vizuri kama watoto wa mwanga. So na hii mambo yote hakuna mahali mtu anawekewa kwa kikombe kama supu anakunyweshwa. Ni hiyo kusikiza, then you put into practice. Hiyo ndio inaitwa hekima. Hiyo ndio inaitwa wisdom. Wisdom is getting a lot of information, knowledge, hivi huku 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 huku, alafu una practice. Unaambiwa sasa wewe ni wise, wewe uko na akili. Wewe ni mwenye hekima, kwa sababu unaweza kuwa na akili. Akili ni knowledge. Umesoma, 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 but tukiangalia, oh, so msitu nyinyi vijana mmehitimu, sisi mmetuacha mimi tukiwa maboys, na tumesema tu nini namna hiyo sisi na nyinyi mtii, kwa sababu tunaangalia watoto wanasoma sana hata kwa kuangalia, kwa kusikia. So tafadhali wale wako mbele, let us try for the sake of the young to be good role model. Tufuate hiyo ishara tumeonyeshwa hapa, tuelekeze watoto wetu kanisani kumjua Mungu. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kumuogopa Mungu au kumuheshimu Mungu, kujua Mungu yupo, hapo ndio chanzo cha hekima. Hiyo ndio chanzo cha hekima. Wazazi tuombee watoto wetu ili waweze kumuogopa Mungu, kumpenda Mungu, kwa sababu hapo ndio mwanzo ya kila kitu. Na sisi tuwe na uvumilivu. Let us be patient with our children. Tuwe wavumilivu. Tukue friendly, tusikize. Tusikue simba kila saa, tusikize. Tukue watulivu, tusikize watoto wetu. Shida zingine siko na sisi ni kwa sababu hatujasikilizwa. Tulikosea 1 2 3 4 tukawekwa. Huyo hawezi sema ukweli. Huyu ni mkora. Hata nikikuwa mkora ni wako. So tusikilize watoto, tusifukuze huko msituni. Na Phineas. Jana Richard ni mzee sasa. Ilikuwa sheria number 1. Sacred Heart kulikuwa na discipline kali. Nguo lazima isikuwe na koko hapa, ikae kama ni koko hapa, isikuwe brown hapa. Ilikuwa inaangaliwa asubuhi tukiwa parade kila siku. Kwa hivyo hizo nguo lazima ufue kila siku. Sister yangu naye alikuwa ameweka sheria ya kwamba hii maji hii sio yenye utakuwa unafua naye nguo ukitoka shule. Unaendea pale kwa kijunuku ndio utatumia. Na naachiwa siku hiyo ni kama tulikuwa tunachota na shilingi sijui ni mbili, something mbili ama tatu hapo. Iko pesa mingi zinawekwa hapo. Nikikuja nichukue mtungi niendee maji. Sasa unajua wakati nilijoin form 1 sikuwa nimetairi. Sasa nilikuwa nashota hiyo maji, hakuwa anaona kuna shida. Sasa si mimi sasa nikatairi. Lakini sheria haija change. Ile ukitoka shule uendee maji kwa kijunuko. Sasa na mimi sababu ya hii kuinfluensiwa hapa tumekuwa mtu mzima. Nikaona sasa kuendea maji huko si nimepromotiwa. We nikaanzia kunyemelea ile maji na choto na wale wengine ile ile. Sisi zangu akagundua kumbe huyu mtu huyu Morani huyu siku hizi anachotewa maji na wale wengine. Wale wengine walikuwa wanatambua kweli there is a change imefanyika kwangu. Sasa hata maji nitaletewa. Lakini kwa sister yangu sikustahili, nilikuwa nafaa kuendea maji. Sasa mimi tulifanya arrangement huku napata tu maji. Bas, wakati aligundua moja kwa moja akakuja shule Sacred Heart.
Akakuja akaeleza mwalimu ambaye alikuwa father, alikuwa from the Luo land, anaitwa Dickson Oruko, kwa mkali sana. Akakuja akaeleza, mimi nilikuwa kwa class, akaeleza sasa mwalimu huyo father akamwambia James Thuranira, tangu atairi nimeona changes, negative changes. Alikuwa anachota maji, siku hizi hachoti. Alikuwa anakamua mbuzi asubuhi, anapika chai, alafu anakuja shule. Siku hizi anaamuka, anakujanga hata shule akiwa hajakunywa chai, kwa sababu mimi lazima niamuke nimpikie chai ili akunywe, na mimi siwezi fanya hivyo. Mimi sasa nilikuwa class, sikuwa najua nastakiwa. Nikakuja nikaitwa. Nikaenda kwenda nikamuona kwa ameketi hapo, amefura. Father ako hapo. Nikawekwa hapo. Nikaambiwa sister yangu sasa amenyamaza. Father akasema, eti kwa sababu imekufanyikia hivi na hivi, ati ufanyi hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sikuwa nafikiria naweza stakiwa kwa mashtaka kama hiyo. So Morome, usidanganyike na mambo mingi, ile mingi unaweza kuwa umeambiwa, inaweza kuleta kwa shida. Choose wisely. Sasa mimi nilitandikwa hapo na udhakabokwa, hakuna mahali ilikuwa inatambuliwa hapo. Huyo father nimemwambia ametoka huko Nyanza, Oruko. Hata hiyo kitu inamshtua sana. What is that? Never tena hiyo kutairi huko hakuna. Sasa nikakanyangwa hapo, sister yangu akanitandika, nikakanyangwa hapo. Kutoka siku hiyo nikajua kweli usiambiwe na mtu kitu uende kupractice. Kwa sababu mimi kutoka mbeleni nilikuwa naogopa sister yangu sana. Alikuwa ananitandika. Lakini nimeambiwa hapa mawaidha, mawaidha. Nikaona kama sasa mimi nitapata hiyo nikaambiwa hiyo siku na sijaisahau, until ukue 18. Ndio unaweza jiamulia change sheria nyingine inaweza change. Lakini sheria ni hiyo utafuata na ni hiyo. So kutoka siku hiyo nikarudi mimi kwa Kishonoko kwenda kuchota maji na kujifulia nguo na kila kitu. Nikakubali ya kwamba sheria haija change. Father, sheria haija change. Sheria haija change. Na hivyo ndio kuliendelea kukata story, long story short. So tafadhali, it is good. Hii ni kuvuka ng'ambo ile ingine hivyo hivyo hiyo yote, but summarize it, wewe ni yule yule mtoto ya baba, na sheria ndio inaitwa kutii. Sheria ndio inaitwa discipline. Being a good disciple. Discipline kumaanisha wewe ni mwanafunzi unafuata yale mwalimu anasema. Huyo ndiye anaitwa a disciple and discipline. Yani unafuata, unatii. Unatii ni hiyo. Na ukifuata hiyo utakuwa sasa hautaingia kwa shida kama ile mimi niliingia. Usikuwe specimen kama mimi. Soma kwa wale wengine ili na wewe una avoid. Kwa hivyo na hiyo ndio itakufanya ufaulu ukitii tu basi. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ambaye kwa asili haonekani ameonekana katika hali yetu ya kibinadamu, naye aliyezaliwa tangu milele, wakati huu ameanza kuwepo kimwili, ili kwa kuyainua ndani yake yote yaliyoanguka, autengeneze tena ulimwengu wote, Na kumrudisha katika ufalme wa mbinguni mwanadamu aliyepotea. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitoa kikombe na akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako
Na kutangaza ufufuko wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Anthony Ireri na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia hii wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani, amani na waachieni, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani, amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Amani tunayo, amani tunayo, ni Yesu mwenyewe aliyetuachia. Amani tunayo, amani tunayo, ni Yesu mwenyewe aliyetuachia. Upendo tele, neema tele, faraja tele.
Nyunyuziwa tukikumbuka ubatizo wetu, na apende kutusaidia ili tuweze kudumu tukiwa waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea wakati tulibatizwa. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ni chemichemi na asili ya uzima wote wa mwili na roho. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo wewe mwenyewe uliyaumba, na kwa imani tunatumia tukiomba msamaha wa dhambi zetu, na kwa ajili ya kujipatia ulinzi wa neema yako dhidi ya magonjwa yote na mitego yote ya adui mwovu. Utujalie, e Bwana, kwa huruma yako maji haya yawe daima kwa ajili ya wokovu wetu, ili tuweze kukujongea kila wakati tukiwa wenye mioyo safi, na tuepukane na hatari zote za mwili na roho. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kuibariki chumvi hii ambayo wewe mwenyewe uliumba, na hata zamani za kale ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji ili kuponya utasa wote wa maji. Tunakuomba ee Bwana, ili popote patakaponyunyuziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui mwovu, nasi watoto wako ututunze kwa uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba sana uangalie familia hii, uibariki na uitakaze na kuijaza mema yote. Utazame sisi sote tunaokaa humu na ututie baraka za mbinguni. Ulinde pia mali yao, uwape riziki ya kutosha, na uwasamee makosa yao, na uwatumie hamu yako ya kukutumikia, na uwatume malaika wako wa mwanga kutoka mbinguni wakae nao nyumbani humu, wawalinde na wakaaji wake. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Baraka ambayo tunaomba ni baraka ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, baraka hii washukie na ikae nanyi kila wakati. Mwimbe ile kawimbo yenu ile ya inyunyuzie maji.
Uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa.
Wawe malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Wanamfuata mwana-kondoo kila aendako. Tuombe. E Bwana, uwajalie wokovu maridhawa waumini wako waliopokea matakatifu yako katika sikukuu ya watoto mashahidi. Hao ingawa hawakuweza kumuungama mwanao kwa sauti ya kibinadamu, kwa neema umewavika taji huko mbinguni kwa mastahili ya kuzaliwa kwa mwanao. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na awalinde, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu sitaki kuambiwa niombee chakula tena, wacha niombee chakula. Mungu Baba Mwenyezi, mwenye baraka zote, tunakushukuru kwa vingi ambavyo umetujalia kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa ajili ya familia hii na sisi wote ambao tumeitika mwaliko wao. Tunaomba vyakula na vinywaji ambavyo tutagawanya kwa hii familia viweze kutupa afya ya mwili na roho, na uwaongezee ili waweze kupata hata zaidi ya kulisha familia yao na kusaidia wengine. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Jina la Baba.
Makofi ya Mama Pili wapi? Wapi makofi ya Mama Pili? Anazipenda. Pull up, pull up, DJ, pull up, DJ. Pull up. Awaimbi, awaimbi. Toa sauti bwana. Mwalimu, toa sauti. Hey.
Wapi sauti, wapi sauti DJ? Twende. Haya kwa mama ile. Ah. Hapo pekee na keti. Hey. Hey, hey. Bali ni pale. Hey. Kwa tena wamezikwenda. Hey. Ah, DK pula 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 pula. Ikwenda. Ikwenda microphone. Bai bone aciari ba mwana ũyũ tu ari mwana wa heshima tu kwa ari. Na niko na best ndio? Lakini vijana sometime sengine to noksoni ya ukaikara ngui machete omo ya unio. Ukara ngui machete mwako antu akwa ile wakona kweli ni sawa. Utikona inotaka? Oligeli inotaka kama mbele hii. Digeli no. Mwaligeli ba ala tabana kinyongo. Era mchoro kwa na ekono. Leo tutonge mama pili makofi. We. Antu baba suspect baba ile. Baba nekera 50 onge 50. Nontu bakwarekera toneke mama pini. Bukoleka. Tubarekera wei. Tubarekera. Aya, keto tena ekono lingera mama pini makofi no tuna machete smart. Orani oli oli mama karani le. Lo akaringira mpaka tate mama pini. Oli mama karani lo akaringira mpaka tate mama pini. Umepatikana. Aya, oli mbele mbele leo tukaringira mpe. Wapi nduru? Wapi shangwe na vigelegele? Lolo waria. Kwa waria kwa mama 50. Lolo waria. Kwa mwaka eta uru. Mwaka no lako ake aria ni oma. Aria ni oma. Ah, ndega ibo ni te ba na. Aya. Ibo ne ko ba chari ba rakia. Uri to wala utumira bara. Nenda kuwa bara Biblia yuwete. Lo kwa mbere wa mbere. Lo mbere wa mbere. Lo mbere wa mbere. Acho ko ba ne to ba ladies first. Tebe ta ke nyume. Na ibo ba to arume kwa arume. Bashindwe, wewe bashindwe. Wewe ni chongo bashindwe. We. Keto te kwa bashindwe, urenda ko rema koronge kana. Wewe wazungu washindwe. Aya nenda nenda kutumira. Unaenda kuthia to Biblia iwete. Tombolo no mbere wa mbere. Sasa sawa. Hakuna kitu ya ladies first, hiyo ni wazungu walileta hiyo. Mugoro baba? Mbona wa mjinya kwina muno. Na chonge iko wapi kwina bole. Otiwa na watu ambao ya kura mwana kuna kumenya au unaingia huko, lakini leo unaweza mwambia kitu. Si mwambie? Aya, mtu sikie vile angemwambia.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amuitikie.
Turite ingwe cia Mwathani. Yesu no mwega. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndio te kwa amen ndio kaula.
Sasa sijui nitatumia lugha gani, lakini nitachanganya lugha zote. Sasa sababu ninaona hata niko na rafiki mwingine kwa kule, sasa tunaongea na ile sasa hata ikifika mahali sasa mkisikia nikianza kuongea hivyo, ujue sasa nataka huyo rafiki pia anielewe. Kwanza nawashukuru ndugu, majirani na marafiki wale ambao wamejitolelea kwa ajili ya sherehe ya huyu kijana yangu Mr. Phineas Thuranira Kithia. Kithia sasa ni mimi.
Ingalia pia mpelo hii.
Sasa yes.
Ai, ate to diere tamba tu.
Sasa mimi kwangu, kwa majirani kwangu sasa, kwa majirani sasa na hao wote nimetambua hapo, haki ninawaambia Mungu awabariki kwa jinsi ambayo umenionyesha kwamba unanipenda. Sababu unaweza kuwa tu unatembea kwa barabara na hujui marafiki zako, lakini wakati mtu ako na jambo ndipo unakuja kugundua sasa wale marafiki wako Wengine hata wale haungefikiria hata wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwa shukrani za kipekee nitambue, nitaanza tu na wale watu wa kule pande ya Meru, marafiki zangu na majirani zangu. Kwanza nataka niwatambue mahali walipo, wainue mikono kwanza. Watu wa Meru wainue mikono mahali walipo. Hebu majirani wa Mwangaza, hebu angalieni watu wangu wa Meru kule wenye wamenifuata.
Ni wengi.
Unaona sasa?
Wapi makofi ya watu wa Meru?
Mungu awabariki na nyinyi ni watu wa nguvu kwa kujitolea kuwa na mimi katika sherehe hii ya leo, na ningewakosa leo singesikia vizuri. Kitu ya pili ni watambue watu wa Isiolo, majirani, kanisa, ndugu na marafiki, sababu nao sasa hiyo mikono mmeona, si kuna wale wengine wamebaki hapa. Watu wa Meru mnataka kuona watu wa Isiolo? Hebu majirani na watu wa Isiolo wainue mikono nao watu wa nini waone.
Wapi wa Isiolo? Msishinde. Watu wa Isiolo inua vidole viwili viwili.
Sasa haki, nyinyi ni watu wa nguvu, Mungu awabariki na awazidishie baraka kwa kuunganika na mimi katika sherehe ya huyu kijana wangu.
Asante.
Yangu sina mambo mengi kwa siku ya leo kwa sababu yale yote ningesema ninajua kijana ameambiwa. Vile ningetaka kuambia kijana wangu Phineas ni kumuongezea tu kitu kidogo, na sijui hata hicho kidogo ninajua pia alikuwa ameambiwa. Wale ambao tuko na Biblia tufungue kitabu cha Mithali, Mithali 4 mstari wa 13. Mawaidha yangu wa kijana wangu yatatoka hapo ili sasa niruhusu mwingine. Mithali 4 mstari wa 13, nitasoma mstari wa 14.
Tafadhali watu wa chakula kaeni kidogo, tafadhali. Tafadhali.
Inasema, mkamate sana elimu. Hayo ni mawaidha yangu kwa Phineas. Inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Yes.
Mr. Phineas, leo mimi sasa pamoja sawasawa na maneno ambayo yameandikwa na Solomon, ninakuambia maneno haya ya Solomon kwamba umkamate sana elimu, na ni kwa sababu Solomon anatuambia wale wengine wa rika ya kina Phineas wasipokamata huyu elimu, elimu ni kitu ambayo inatangatanga, ukikosa kuikamata inaweza songa iende kwa mwingine.
Yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mbele inaendelea kusema usiingie katika njia ya waovu wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo hiyo njia ya waovu, usipite karibu nayo, uigeukie mbali ukaende zako. Sasa Phineas, ninadhani sasa mawaidha yangu ningetaka kukuambia hivi. Mimi kwangu uendelee kuwa mtiifu jinsi ulivyokuwa mtiifu wakati tulikuwa na wewe hapa na wengine. Kitu kingine ni kwamba uendelee kuwa mtu ambaye ni mpenda Mungu, kusoma na ndugu na jirani na watu wa nia njema. Kijana wangu, ningekwambia hivi kwamba usiingie katika njia ya waovu, sababu Biblia inaniambia kuna waovu.
Mchache wa mambo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Vile mmeambia naitwa Justin Gitonga, chairman. Kwa niaba ya kanisa ningeambia kijana yetu kwanza, mengi yamesemwa, amepatiwa Biblia na wazazi wake na kitabu na kalamu. Hiyo inatosha. Kwanza ukiweka Biblia chini, maisha yako imeenda. Kwa hivyo kuachilia njia za Mungu na wazazi wako pia watafurahia zaidi. Kwa niaba ya kanisa namshukuru kwa kuitika Bwana Phineas, mmoja wetu. Kwa hivyo pia namshukuru watu wa kanisa wote mahali mko, na Mungu amuongezee imani zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Bwana Justin. Haya. Pauline Kinyua, nafasi ni yako mam. Najua uko nao mengi ya kuambia vijana. Haya, Wakia pole ni yake ya kuingia. Hey, ndio hiyo, ndio hiyo. Mpigie makofi anapokuja kiwanjani. Ando Meru. Bwana mjui kupiga nduru. Huyu mama bani. Teka wale. Ngai.
Hapo hapo amenionea.
DJ.
Hebu niwekee wimbo.
Mama anaongea ngoma kama hiyo. Surely.
Unaweza kuniwekea aje?
Chairperson anaweza ngoma kama hiyo. Ai, DJ umenilet down.
Hebu jitahidi.
Eh.
Mgeni wetu wa heshima Phineas Thura, Wakristo wote, majirani, marafiki, amjambo. Ai, kweli si watu wameshiba zaidi. Amjambo. Imagine mkule tukunywa alafu kuitikia tushindwe. Sio ni aibu ndogo ndogo tu. Aki hawa wazazi wametulea. Kusema kweli tukubali tumelewa. Na sauti zinafaa kuwa za juu. So kwa majina ni Pauline, hivyo mumesikia.
Nisikia ukisema usipitie karibu na kitu.
Nashukuru Mungu kwa nafasi ya leo. Tena namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wa kijana na kijana mwenyewe na hata vijana wale wako na yeye, the bodyguards, na wazazi wale waliweza kumlea kwa nyumba, majirani wa Meru na marafiki na Wakristu wa Isiolo. Tunaambia Mungu asante kwa siku ya leo. Tunajua vijana wanapokuwa jadoni wanapewa mawaidha mingi, na hatuna kazi kuja kuyarudia rudia, lakini mamake amesema jambo, yaani mwatho akirira nuri kiao nuri kiawe. Tutasema mengi hapa, lakini kama Fini hajajichuna masikio, ni yeye, maisha ni yake. Tunamuomba aweze kujitafutia maisha. Letu sisi ni kukaa kando yake, tukiona kama analegea tunamrudisha kwa laini, sababu msimamo ni wake. Phineas, leo mimi kama nyanya yako, I'm your grandmother, na nimekulea hata kabla hujafika hata shule. Nilikuwa na wewe kutoka ukiwa mtoto, nimekulea ukikua mpaka hapo ulipo, na langu nimeishi kuambia mujue, mumupende na muweze kutumikia nani? Mungu. Kwani Mungu tu ndiye mwema kwake. Kama vile baba alisema, hana rafiki bado, hajaamua rafiki yake ni nani, mpaka ajue wale watatembea na yeye ni kina nani. Na kwa nafasi hii namuomba aweze, tumempatia jina Phineas Thuranira, tunaomba ajitafutie title. Ajitafutie nini?
Title.
Title ni yeye atajitafutia, hakuna mtu atamtafutia.
Doctor, Professor, Honorable.
Yes, I want to hear doctor, professor,
Honorable Phineas.
honorable. Yes, hiyo ndio tunamuomba aweze kujitafutia, na tuko hapa leo kusudia hii ya kutoka hatua moja mpaka nyingine, lakini siku ile tutakuja kupeana hiyo title itakuwa furaha na vigelegele zaidi. Sasa kwa ajili ya muda, naomba tu tuseme ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi, na tuweze kuwaombea hawa vijana wetu, sio hata wale wanakaa na yeye wanahitaji msaada wetu zaidi. So tuendelee kuwaombea na tuombe Mungu awalinde katika hatari yote ya kiroho na ya kimwili, kwani dunia hii ya leo wanahitaji kujitahidi sana na inahitaji self discipline ndiyo mtu aweze kuchukua hatua hiyo nyingine. Asanteni sana na Mungu awalinde.
Asante. Hey, wacha rudi na hiyo ngoma sio? Ah, amechelewa.
Marafiki zetu wa Isiolo, marafiki na majirani wetu kutoka pande za Meru, mgeni wa heshima Phineas Thuranira, wazazi wake, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hebu kila mtu anisalimie hapa kwa sababu ya furaha.
Wewe inua mikono. Hey. Good.
Asante sana, asante sana kwa wote ambao mmefurahia occasion hii.
Mimi naitwa Isaya Jilenge Mburuki. Mimi ni mzaliwa wa Mudhara pale Muriri. Hii familia ya Richard ni familia ya marafiki zangu sana, pamoja na familia yetu yote kwa ujumla. Hatungekosa kuhudhuria hii sherehe kwa sababu tumekuwa pamoja na hii familia ya Rukunga yote katika mambo madogo madogo, na hii sherehe kubwa hatungekosa kuwa hapa. Kwa hivyo pili, nakushukuru sana kwa sababu ya ukakamavu ambao naona uko nao. Vile ambavyo naona unaangalia watu vizuri inanipatia furaha sana, kwa sababu vijana wengi wanapotahiriwa wanaangalia chini, ishara ya kwamba yote ambayo wanaambiwa hawayaweki kwa kichwa. Kwa hivyo kijana yangu, nataka nikwambie, kwa sababu wewe ni kama kijana yangu, baba yako tumekaa na yeye Marsabit kwa muda wa miaka mingi, tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi. Number one, kama vile ambavyo umeambiwa mkamate sana elimu, usimwache aende zake, kwa sababu elimu atakuwa uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pili, kitu ambacho mimi kama pia ningeruhusiwa kuingia kwa nyumba ningekuambia ni hiyo. Singeruhusiwa kwa sababu mimi ni rika ya baba yako, lakini leo tunakuambia yale machache ambayo tungependa kuona katika maisha yako. Namba 1, kamata sana elimu, umpende, naye atakuvika shahada ya kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wangependa huyu mtoto avikwe shahada ya kuheshimika na elimu? Kwa ishara ya mkono.
Ndio hiyo.
Phineas, hao wazazi wote wamekuja kukubariki ili uweze kuwa mtu wa maana katika maisha. Namba 2, Phineas, asante kwa sababu unanisikiliza. Kuna hadithi moja Phineas ningetaka leo uishike na uikamate katika maisha yako. Mtu ambaye ana elimu Phineas ni kama gari ambayo haina number plate. Kwa hivyo gari ya mtu ambaye ako na elimu hata akienda wapi watu wanaenda kumtafuta kwa sababu wanatambua umaarufu ulio ndani yake. Kwa hivyo kamata sana elimu na umpende. Namba 3, hapa Mwangaza najua na kujua vizuri. Kuna watu wengi Phineas wanakusubiri kule nje. Na hao watu Phineas ndio Kiingereza inaita destiny hijackers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu aseme destiny hijackers.
Destiny hijackers.
Destiny hijackers Phineas wako ni wengi and they are ready to hijack your destination. Watakufundisha kinyume na yale umefundishwa na baba yako ya mchana, watakufundisha kinyume na yale tumekufundisha. Kwa hivyo usikubali mtu yeyote ahijack destination yako, kwa sababu wewe ni mtoto ambao unaenda mbali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pili, hadithi tu ya dakika 2, kuna mtu alikuwa anaenda kuuza kondoo kule Kianjai market ya kwetu. Sijui kama unajua Kianjai. Akiwa kwa barabara ameshikilia kondoo namna hii, watu wakapangana kwa barabara, mmoja Kondone, mwingine kwa Mosi. Mmoja akatokelezea akamuuliza, kwani unaenda kupeleka umbo wapi? Kwani siku hizi kuna market ya umbo Kianjai? Tunaambiwa yule mtu alipofika pale Kalerene akachanganyikiwa, akaona kama hii amebeba ni umbwa na akarudi nyumbani. Kwa hivyo wewe ni kijana wa matumaini, unaenda mbali, usikubali mtu yeyote ahijack destination yako, kwa sababu utaenda mbali kwa njia ya elimu na kwa njia ya kutii. Namba 3, Mama Pili, nikuje kwako kwa sababu hata mimi last year nilitahiri kijana tu kama huyu mdogo. Huyu mtoto ni yule yule, hakuna training tumemfundisha ya kutokukuheshimu kama mama. Kama ulikuwa unamtuma kuleta maji, utafanya hivyo. Kama ulikuwa unamweka kwa duka, utafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema hivyo kwa sababu sisi wazee ambao tunajua watoto vizuri, wake zetu wanafikiria yeye sasa ni mzee, yeye ni kijana, hakuna kazi anaweza fanya. Afanye kila kitu, hakuna kitu tumemwambia asifanye.
Asante.
Asante sana.
Asante sana mchungaji.
Asante sana.
Thank you for your advice. I think Phineas anayo masikio, anasikia yale ambayo anaendelea kuambiwa. Sasa tutaingia kwa my friends. My friends ama marafiki. Anaitwa Joshua Mweti. Joshua Mweti is he around? Joshua Mweti kama rafiki, na kama hayupo mimi nitaenda mbio mbio. Masaa yetu imesonga sana. Na nawaomba tu tafadhali wageni wetu.
Honorable Jim Muchui, MCA Athwana Ward, aturi betu ba Njira tumite Meru, watu wa Isiolo.
Ndio antu bakuluka kwena video nabwe.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kambwire bwa mbere pio coketie nkatho na kwira Murungu ibwega nontu bwa ntuku yeru ari nontu bwa utwitikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ti kawaida kwithira twina mwana uyu ntuku indaya na mwanka rwari tucemania. Amen. Kambu ibwega nontu bwa ana babetu ambue ana bai bakwa Michelle na Kananu ntikumenya nkauga nu wiku wetu nontu bonthe no betu. Bwana Yesu asifiwe. Kambue naraura batu tumite kana ntureko katwankene na antu baa na katurereria amwe twakuraniria amwe tukiaragia rwaria rumwe na kinya thaa ii twendete. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kananu ikana nako getu ruterene rwa rungi na iko kana getu kinyako katikuri muno na katini na inya.
Mawaidha please.
Bwana Yesu asifiwe.
Mataro, mataro.
Anchoke ruterene rwa Pini bwega Pini baba kontu ka kaituka ngakwira ukwirwo mantu ya maingi na ya maingi nweri na inkumenya ukurite ndene mwathani kwina mantu ya meya kibara bai babeya. Bwana Yesu asifiwe. Ukewitikia Murungu akuruta antu ana wikia rangi urirwa ati kintu kiria kimwe kia bata ikwathika na ukaya kwathika na waitikia Murungu mantu yau yangi ya kithomo na yau yangi na kinya muturire yo antu yukethira yo mweya. Bwana Yesu asifiwe. Jesu arakura akiumia akiendawa ni antu ona Murungu ona kinya we Pini no butu kwendete na uya makai Bwana MC Ngai akutharime na abutharimanire bwinthe amwe.
Asante, pigeni Gladys makofi anapoondoka uwanjani. We, ela mochoro toto ina Gladys ma mpengo na ekolo. Ela mochoro kule kana ekolo we. Ah, mgusa gusa mwambie kana ekolo we. Mfanye fanye hivi, mwambie wacha kekolo. Mtu alia karingo rampe, wapi tokai? Tokai. Tokai, no kwa ndio familia. Mawaidha kidogo, dakika 2 tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndije mbere arache sabato.
Nokara yarua, acho karua.
Ari katurarwo. Bwana Pini angwerecha kithomo achikio yaira.
Hapa.
Bwambere abagu akwirira untu bumwe nkubangite ukwira nyenda ntokare kwaria. Ati antu baba bonthe baria beirite heshima ria aciari. Na oro kwata inya, oro kwendelea ukura, no ubwo aciari no bakwendelea kuthira inya. Ntugu twitite ciatho bibi kethira biria igwa gethira twitite ichiurie tukeya bana.
Ndio.
Nukona heshima ria aciari baku buburira iti antu babaingi bubaumite kuraya na kuraya. Auwe ntugo eku yakinya ibana bakea nontu boku. Muntu atianjiririe waka uturo anenea kana akura wanjiraria wite heshima uthai ukanjia kwendana na antu uthai ukanjia kuritaniria ngui na antu bonthe oro wito wikura akanya o step by step waita ukirianira na antu bwea na ukirita ngui cia mwingi na igwo ukaendelea ku receive acceptance kuma kiri antu umwe kwa umwe umwe kwa umwe mwanka ntuku ukaethira uitana ukona kirindi kingi agika nkuluki. Nkwire cia githomo kindi yaira murume ndigua ta form 1 nkwire ti antu baa bonthe bekara uniform ni aritwa bamwe ni akuru ba ikundi.
Oigwa boloi.
Sawa sawa. Kuu inya babo karipotaniria abo class ti bonthe beite kuthoma. Kuu inya bamwe bathiririe thukuru berwa ende muntu athiria ni angeta na au ambite nkone. Kungi aronera antu bonthe ibaretere babweraniritie abo ibetere thukuru na au ntitinyania ntite. Na thukuru ugugira ti antu bonthe bethira beite kuthoma, bethira beite kuthoma ibakai sana. Na kinya ki bara bethira beite kuthoma babendelea kuthoma ibakai otu bendelea bakinia. Athomi banjirerie bai nusu. Ora tuita baita bakinia mwanka bakania buru. Uu imenyere. Umenye bakwitania bo. Beire kuthoma kana baigirwe iita rigukinyira wita thukuru na nyenia twite. Kana bonere bangi bonthe baite nyao baita. Kuu na chombo tuwa you must be jokeable.
Uchioke.
Kuu aita no mwanka uchiuke.
Makochi okay. Good. You must be chokeable.
Ukiubwithia achore ukiona ibao gwitania bo.
Yes.
Amba umenye muntu imbi eire thukuru ti bonthe beire kuthoma kau kamwe ko ndauthi yako.
Asante sana. Wapigieni Mr. Tokai makofi. Wapi Simon Getea? Simon Getea ako around. Aya. Simon Getea kitu nayo Simon Ngentu. Watu wa Simon. Baraba watakia makoyo. Simon Ngentu. Kala Simon Getea. Getile, Getile. Getile Catholic na Chongo.
Blessed Lamano Joseph, jumuiya mbithire ya St. Jude, achore ba Richard, Mheshimiwa wondi yakwa Mheshimiwa Jim na aturi banture. Bwana Yesu asifiwe. Unio bobo rigio iko mitawa Itile Simon tumite na Arameru twiyite antu kweru ari kiathoni ki kia Richard kia uturia nthaka yeke. Twire ana wingi kabisa tukaria kanisa tumite na haraka thinia prayer house. Richard atwire chairman wetu tumwita former chairman aturitirite ngui nene kabisa na tuiguo tutukwerua tumbira kwiyau na wingi kabisa. Mbithandi chairman wa kanisa ya Kathinia Prayer House, kanisa era Richard eta ena aranja na Richard natwatirite na inya sana kanisene na ataolwa kinya ibatu aturi. Richard ati na aimiru ati Miru aina so endi kuonthe kanirite niguo ntu twari turi ana wingi ende Phineas ntikumenya ta mbumbige okora Phineas bona mantu yonthe abau nakwirire akwira wende kithomo bona uthanu Bibilia na wathanu kuna karamu ishara ikuonania uthome bwega na we muntu wetiyo ntuku cia nyumene.
Yes.
Wathanu Bibilia ati ukiagulwa ikiugo kia Murungu kinya ndaika imwe. So kia mbere kabisa ni ukara kanisene kuhakikisha nukuthuria jumuiya niwita kanisene practice jonthe iri kukwithwa youth na kanisene wachibwithia na wite mbere bwea na wiya Makai MC mbarikiwe.
Asante sana. Asante sana, pigieni Bwana Getile makofi. Aya, kuna Simon Ngentu. Simon Ngentu. Eku. Simon Ngentu eku. Aya. Oh, aina rosia mo. Sema hivi. Wote haraka haraka. Wote ndeti haraka haraka. Mosmos. Haya, pull up.
Bwana Yesu asifiwe. Tumukumire Yesu Kristo.
Tuko shiote.
Nana wa Kristo buroya. Nana wa Kristo buroya. Nana wa Kristo buroya. Boya Kristo wambere berito bitase muri kabya katimba. Ngentu nickname. Mbono kine melete mwathani. Mbuandi katekesti Kathinia Prayer House. Ndene Paris, Tigani Charanga Paris. Wambere mbere mbukuma pio ndene Phineas. Buanje ndi ithe Richard lwa baba kanisa. Mwana mlete matrimony. Aya Richard na kananu na kona na bakabagirira ni bagirira kiroho. So kana dia tana na ni begona bare tana bao. Bwana Yesu asifiwe. So Phineas ndendo muratiri kianje ka menyo ni ukira Murungu. Na wakira Murungu mawe yonthe nambi wenayo kakina ndata mbere ika Murungu mbere mbere matu yonthe. Second wige kithomo gigi yele na muno muno tuthiate watho bwa inya ukimenya muciari Murungu bana babaili.
Abana baele.
Bwana Yesu asifiwe.
Baele.
Watia mawatho yonthe mwana Phineas ndina makira gotho genda kuma ke Murungu ukethwa nakio no ethe ya aciari na ana baba ngeluyo tie nyuma eku tatiye na muno bara watana kiabo bagatanya stage uri ubaesima nkeluki no tubakenda kwa tendere mathoni yaku kenda kosumbura.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kristo wapendwa, katugo tuite na mbere kwa Phineas kenda tutuilia au no tugathothie kiawe ni ithe tuitie kumethu yao. So Phineas, utie bidii kwa masomo ili tuwe tukue hapa tena.
Asante.
Sawa sawa?
Asante, asante. Pigieni Bwana Simon makofi anapoketi tafadhali. Haya, huyo ni mzee wa hii area ambayo umekanyanga. Ambia mwenzako, ala. Hebu uliza mwenzako, ala. Kumbe MC anaweza ongoza watu. Mimi ndio area manager upande huu na ninashukuru Mungu kwa sababu ya vile umeitika Richard. Richard tumekuwa naye katika hii area na pamoja na Kananu, na tumekuwa nao kwa heshima sana. Especially wamesaidia hii community sana.
Upande wa amani na hata kusabu watu. Mungu awabariki sana Richard. Asante sana kwa kijana ambaye mmemleta kwenu siku ya ama mmeleta kwetu siku ya leo ambaye ametoka Nyandoni. Mungu ambariki na muinue, endelea kumtenda. Kwa hivyo wewe, kabla niingie kwa pale, nataka kushauri kijana, hata mimi ni mzazi. Ikiwa kama area manager, kabla nipee ule area manager wengine tuko na wao na nyumba kumi, nataka kushauri Pini hivi. Hebu sikiani mashauri ya area manager wa Mwangaza C. Mimi naambia Pini ametoka masomo ya primary. Sasa anaingia masomo ya secondary, ambayo ni masomo ambayo hayana ABCD. Yale ni masomo ya kujitegemea ama kutegemea akili yake mwenyewe. Ajikaze. Ile ABCD alikaza pale kwa mtihani, maybe akapita. Si ile atakutana huko secondary, atakutana na mambo mengi na subject nyingi, ajikaze sana. Na pia we, hebu ulize mama anaongea. Wakati kama siku anaongea mbona alikuwa amenyamaza? Gai. Akole bodi ga mtu baini. Anasema ameshiba. Unaona mtu akiwa na hapa ni bidii na huku. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina kama vile mmesikia naitwa Selina Gitonga. Mimi ni area manager wa Mwangaza B. Na maybe kuna nyumba kumi hapa. Nyumba kumi mnaweza tu simama muwe kwa watu. Siwezi kosa moja wawili.
Nyumba kumi, ndio hao.
Okay, asanteni. Karibuni sana, lakini maana nimeitwa, wacha tu niseme jambo moja. Naitwa Phineas. Okay, Phineas, congratulations mahali umefika. Wewe ni mtoto wetu wa kanisa. Umesikia mengi sana yale umeambiwa. Yangu tu ni kukuongeza kukuambia ya kwamba sisi area managers tunaangalianga watoto huko nje sana. Avoid peer company. Avoid bad company. Kwa hivyo
Usiende kama chakula keki, we.
kuna kitu naambianga mtoto, namwambia Phineas, be yourself. Usitafuta marafiki, kaa peke yako. Rafiki mkubwa na rafiki mzuri ni Mungu. Kwa hivyo be yourself ndio uweze kusafiri msafara na ufike mwisho. Otherwise ni kukuambia education is the fruit of life.
Yes.
Bila education hakuna mtu kama wewe. Mzazi kile amekupatia ama kile angekupatia ni masomo tu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo kama vile umesikia education ni funguo. Shika hiyo ufunguo, ufungue maisha yako. Achwa na imani ya Bwana na utii wazazi na kanisa.
Asante sana. Asante sana bwana area manager mwenzangu, Mungu akubariki sana mama. Hiyo ni mama ambaye tumefanya naye kazi kwa hii community na tumeona ya kwamba Mungu anaendelea kufanya kitu katika hii community. Hao ni baadhi ya wale ambao wanaleta usalama na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kuna mtu ameniandama hapa. Unajua mimi kama kiongozi, mimi ni kiongozi wa kanisa. Akauo nende tigera uwe. Tigera iwe. Alia alia.
DJ chukua hiyo.
Ah, kula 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 kula.
Pini. Pini. Hakuna kitu ile yote umesikia na masikio yako. Usiongojee kusema umetahiriwa, hakuna maana. Hata mimi sijatahiriwa, nimetahiriwa kwa Mungu na neema, masomo na neno.
Amen. Amen.
Hakuna kitu kingine useme wewe umetahiriwa. Haya, nikikupata hapa kwa njia mimi ukikuwa unakula kete mimi ndio huyu.
Utaleta kwa mkubwa.
Hakuna kitu kingine naweza kuambia useme huu manyondo sijui. Pasta yangu ndio ule pale. Mama wangu wa kanisa ndio ule. Msasi naye umtii. Hakuna kitu kingine naweza kuambia ndugu yangu.
Ndio. Asante.
Umesikia baba? Usiongoje nikupee neema ingine. Neema ingine ni Mungu.
Amen.
Ishi.
Pigeni manyundo makofi. Haya, haya.
Manyundo amesema ama hajasema? Amesema ama hajasema? Akuwa kana ataraua? Aya mutana atiri. Manyundo we ngwa atetani. No maybe muntu mutane ateta akiaragia njira. Muntu mutane ateta akaita bituko barabarene. Kuga Manyundo tanwa. Sawa sawa. Amwira atiri, amwira kithomo na kanisa. Atamwira loi. Kwira amwira bakanyue, kwenda amwira bate barabarene. Amwira mutirima barabarene. Ai mutitane kwao. Kwa hivyo manager, kwa hivyo ugwirwa aba. Kethira wi mato ugwirwa. Ni sawa sawa? Murungu akutharime sana. Na ikumea mantu mega yakabua. Kirimbo ira wapendwa. Phineas, akwire. Utatembea na watu ambao watakuwa wa bure kwako. Arume baitithagia ngoroba, na wana ndio uitithia mubuto. Eh? Arume baitithagia ngoroba, na ndio uitithia mubuto. Imenyere muno. Sawa sawa? Eto menyete ngoroba waitithia, kana githii mibuto waitithagia ba Manyundo. Imenyere sana utura na bwaku. Na mantu ya mega ndakurombera uture bwega. Tafadhali uture bwega ndene ya Mwathani, na uthome bwega. Kuu twa gitumi kiu nti na mantu maingi ya kwaria. Ankwenda kuuga atiri, kanya gokinya. Inkwenda kwa Joshua Mwiti wa Mwanga. O, Mwanga, witurane bukari ngwenya mbicha. Butiringirwa mbicha tharia tukuringana. Kuu nindi nkwenda kwa Joshua Mwiti aiko. Rimwe. Kenda kwa mheshimiwa Otewe, ukona Otewe, bwana Baba Phineas, Otewe. Aya, kanya ka nkwenda kwa mheshimiwa. Huyo ndo mheshimiwa. Joshua Mwiti no. Otewe, Otewe. Aya. Rwimbo rwa mheshimiwa. Mheshimiwa, no request rwimbo. Aya. Makofi. Hey! Wimbo wa mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu. Makofi. Karibu. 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 Haya, watu wale watu wote wakusaidie kuimba. Wapi makofi ya mheshimiwa? Mheshimiwa ambaye hana majivuno. Mheshimiwa mpenda watu. Haya. Haya.
Piga side gani baba?
Pull up, DJ, pull up, pull up, pull up. Wimbo wa mheshimiwa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Haya, pull up, pull up, DJ, pull up. Yes, karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Tunakupenda sana wewe.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Bwana asifiwe. Amen. MC akuringirwa ruru ari we na ibwa ringirwa atumpea. Ari. No aringirwa atumpea kana atirikiri inya rumwe tibo. Turingaringire inya MC rweni. Si ako sawa? Si ako sawa? Asante. Ibwega sana, uni mbitawa Jim Muchui, MCA wa Thwana na Majority Whip County Assembly Meru. Na mbere kambue mbijite na heshima nyingi sana, ndi muchore munene wa family. Barua kwa lete zikandre kidogo.
Awa kwaria ri, otwire na tukwenda ku.
Sawa, yo ya kuthira we. So, kwa family ni achore bakwa na inya sana, Richard, na ba Lawrence, na bara bangi bonthe. Na ibo ntu turi airwari. So, kankuibwaga sana inya nontu bwa kutu invite au, nontu bwa kiatho giki kia Pini. Na ntikwenda kwaria mono bwana MC, nontu ndina kiatho bingi bing'ana arathwana.
Wewe ni mtu wa watu kweli.
Nimbatirie gwita bionthe. So, na inkumenya Pini akwirwa mantu maingi mono. Na ntiritani ucokaira mono, ntikwenda gucokera. Lakini ndika kwenda kumwira nontu akwanthaka, natume uthaka, kana nate? Nontu akwanthaka natume mbi? Natume uthaka. Natume mbi? Uthaka.
Ake awiteta nara cukuru akuruka na inya mma. Na ate akaethira egubwithia. Tiga yaka ro tumothaka. Na antu ndaigwerwa ete kanisene athikire aria kanisene ende Murungu. Enda Murungu mma na ate abwithia. Tiga tumothaka. Mbigirwe kwi muntu okare amwira into inani tongai amwira antu bara beite a beite nontu bwa heshima ya aciari bawe. Na kinya gukia kubwithia heshima riaku rikana ni nkulukia ria aciari bawe itantu bakeya babaingi mma nkulukie ba akethira rio tumambi ende tukwenda mantu maingi ndienda umwira na tumembi nontu akwanthaka ti sawa sawa. Arangi nkwenda kuuga ndenda uthome example kidogo pini na aciari baku. Aciari baku tiga baciari utongene bubwingi muno kana tewitikia kinya kwiku. Na watu ntuku iturirwo mwanaume ni kujituma. Kana nate. Na kinya watu moro barokona bwana tukurete na thina nyingi kariara. Nyingi kariara. Kuchunya twengite ile akwe kore makuthira lakini wakati uiciumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ugekwairia nara bau nara ria no hall nara iko maitha. Na kaitira ichela no atai aturia wi plot ni Isiolo. Plot inte witikie mseo kwa utierete nani. Kana ara kwa Lawrence kana ethira katiri. Na no kona eji nerari iwituma yani amenya ari ara gathinia. Anjirie kuthilunka pole pole na kiboti na oreba amenya kare wimbira oro. Aturaita githakene. So ugeakuria we cukuru ukiwa mzee na plot ya ngai na mbia ngai mbio tu into biaku kuria bwana ningwitikia kinya bau akwira. So bura ngukuromba kukwira tu mwanaume ni kujituma na inya batu tukara tukira mwituma unibera antu kabera uni mzee wakwa akwire 1998 ndi class 3. Na tupitie mantu maingi muno ndikuthira university. Miantu bona aga muntu eta university ndi akauma ukauma wi sawa pio. Tuthire university ndeta ndakombora nyumba mwiki. Wewe tundera kuntu kwingi. Nyumba ya mabati ndare ya 2500. Nekarema kurika. So ndera antu meana mwanka we mjanja maisha ene umenye ku survive. Kenda umenya kwita ungi. Tu university tweta kura nguo ikomba cia 20 ile ukendinya 30 kana na 40. Watandika weta watandika irinyene ria muntu ukira makanga bukaurwe makanga mma Nairobi na runene bukeya nontu wina thina note ana. So pini ndenda kwira weru ari wita mwiki aria nyumba yeye mabati lakini ndi itani ate ate yaga kwi indi ni aria murango ate ate ya nyumba cio ile bara chiti kwina murango yaga kwi muntu akomborete iri ile imwe ka bedroom enge kambi sitting room lakini ndi kuthama gwatuika ni na ende ingi mwekuru aria aku aria kibanda omeo ndeta ndaigirwo nyumba mweri lakini ndi mwekuru ndona ari mwea muno no tutina kurara ndeya akeya ndwira kwawe ngaitiria gitandene kiawe andwira murango yura ngauma kwao tokwa ende landlord akaria ingite nyumba mweri
Na nokirara akuo.
lakini atikirie we turaburi ingi akaendia kona kuburi ingi sasa nyuma kuruga kwa kwenda wito buri o ke murigire tu murira nyumba nani yo ndeta karia no tena kairia TV kia thaa 6 cia utuku rukiri ndeturania mara ngere tutacemania na no nimwite nyumba iriku nimwite nyumba iu. So lakini nani ndaria kandaso kurungu antethia ndona mbecha ndathire mweri nkeya nkamurea tukendelea na maisha ambingira ringi ngaitairia itanda riu auma kwao. So no mwanka urie uti mantu ya gucoka na nyuma no mwanka urie bura ukusurvive. So uria gukuromba tu ikase maisha na weta cukuru ichumi kwi muntu wira very important point ya still toka ewa ti antu bara bonthe beta cukuru bethara betite kuthoma. Uria ndeta secondary ntaichi kethira mbitite cukuru guthoma kandetire ndakinya nawe Murungu antethia ndawata laini kidogo lakini woni ndairwe chumbiri ndikweria cukuru ndona marks 351 result ciaumira ndina ng'ombe chumbiri aitia Kampela na ndero imbe mbite cukuru ndarea my brother ro mukuru ambira mpura ndaitire ndi mbere kia wira ndiwita ndauri no kwenda wita rumbeti Miathene boys ndauga nenda wita Thwana secondary. Na bio tumame ndawita mbita Thwana secondary batu class kiatu tware turi antu 29 na kira antu 29 ba 27 betira Thwana secondary. Eni ndona undeta Miathene mbitite ni ningati kwenda kwathukana babangi Kwina anti okwa ungi apasire, no iri areta thina uo ntimenya wita ni ndeta miathene. So, kintu kiria nkwenda kwira, we ni no indo ndetire ndeta ndawatawata laini kidogo, ndawata laini ndendelea. O uria werwa, kwi antu beya cukuru, batiite nduka cia bethe, barendakia, yaani akathiria thaa ii kenda akathiria, gwatuika ithe ina into bibingi na wholesale inene, ikwaria indi karitirwa kweta ku cukuru. Indi we ite a past time acoka kuo. Nawe ndi uria witanitie muntu. So, nkaromba tu ikase urie company njega, na ukwirwa mantu jamaingi ntikwenda ucokera, lakini nkaromba Murungu akutharime na inya sana, na akwerekeranirie njira ciaku, na withirwe na heshima riringi ya aciari baba baku. Nontu aciari baba baturagithagene gucwa. So, uni ntikwenda ikwaria na inya, kankaua ibwega sana na inya na heshima riringi mono. Ndeya ndona antu bathwana bonthe. Ndelia nkona antu ba Limuru, nkona antu ba Twaroma, nkona antu ba Kathinia, kwanza Kathinia yonthe wire ku. Na by the way, kiri aeni athwana ibo tukari u. Batu wetu na ureta tukuthia ta.
Kwicia Mwathani.
Acietwe itharimwe.
Uni mbitawa Kaume Douglas, muchore wa Richard Kithia. Richard tukuranitie nwe, akiamba kuuma nara kwetu, eja nau gwata nthi kungi. So, mbijite
Order, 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 please. Order. Nani anaongea?
Mbijite kwa niaba ya yekwa ningwa, gikiatho kii as muchore, na pia kwa niaba ya gikundi twithaira twinakio na Richard, gitawa Mwanga Visioners Group. Na ndina wenzangu a MC kwa mbitikiria ndaika imwe ngwirwa batiringirwe mbicha, mbete ya quickly, baringwe mbicha na kenda twaria more about gikundi kii. Members ba Mwanga Group, please. Ijo imbere, Kim.
Mwanga, Mwanga.
O ringi, mbitawa Kimathi Mutai. Treasurer, miaka 7.
Yaani itoka. Bwana asifiwe. Mbitawa Murangi Stanley.
Bwana Yesu asifiwe. Nani mbitawa Charles Kimathi, ini secretary wa gikundi.
Bwana Yesu asifiwe. Mbitawa David Muriki.
Mbitagwa Mwene Kiatho, Baba Phineas, ndini welfare chairman wa Mwanga.
Bwana Yesu asifiwe. Mbitagwa Murira Francis, member.
Haya.
Sawa, thank you, members. Richard ethirite ai chairman yetu miaka 6, kuma 2016 mwanka mwaka muthiru. Batwi awata kikundi tamu ijiri, aikurikia au ambandire over ini current chairman. Asante.
Aya, bukari o kwenda buringwa mbicha no tubuticokerwa ringi. Phineas, Phineas, please. Kuja hapo pigwe picha na hawa wana Mwanga. Please, tu hamtarudi hapa tena.
Ata are anione nimpe kidogo ndio aende, si ndio? Ndo makia muntu kanini aeta, antu wito. Ndakwira, mantu yara ina yonthe kwenda kwira yonthe. Niguo? Nende inkwenda twinirwa. Kwi wanarika baria kidogo sana. Nataka sasa watutumbuishe kidogo. Wazunguke hii keki mpaka nyinyi wote msikie mko sawa, si ndio? Kuna DJ atoe rwimbo ruru rwea. Tuweke ile unaona itakuwa moto moto.
DJ, peana wimbo vizuri.
Sana ili anisaidie hapa. Ae muntu wa njara. Ae muntu wa mbi.
Wa mkono.
Ako wapi More?
Wapi mtu ya mkono? Wapi More mtu ya mkono? Mbona ngoja cheka hapa wewe? Mbona unacheka mama? Mbona
DJ Moringera wewe nka. DJ Moringera. DJ ni auro ero uro kwana. Ero uro More kwana. Haya. Sasa tuko na keki hapa.
Mustafa? Mustafa kuja mbele.
Nya MC ndomba mwaka nya kanjiria mwititie nonto. Turi wa wakanja kuwa bobongi nena tatoeta MC. Oh. Aya. MC nenkera More ueku maiki ueku atukethie. Nontu kumwita mtu wa mkono riete mtu wa mkono. Kijana wangu mzuri sana.
Haleluya. Weye. Weye. Beto Murithi weye. Andre tom mkono weye. Haleluya. Eta tuone sasa hii mambo, si ndio? Naitwa Mure, Pini, congratulations. Si tumeambiwa ataiwe kila mahali. Kwa masomo, kila mahali. Sasa sema kila mahali. Nikisema kila mahali unashikanisha, si ndio? Hata kwa roho, si ndio? Hata kwa masomo, si ndio? Unajua tumeambiwa kwa shule kuna hata wamama wa Eguri, kuna Waviririnda, kuna Mkatwende, si ndio? Sasa ndio unajua ni wapi tuko, si ndio? Tuko pamoja sasa, tuendelee.
DJ Moringera ro murika era oto mwaka anya abu anjiria bunjiria. Haya. Sasa nataka tukate keki. Aikora to tuwire wi mtu mkono ukithia uthaurire keki iu. Ndeto imwe ukenda kwathirwa nukuelewa. Akithaura keki iu ikwenda kuona uria tuitithia keki tukiawita turia muri tu ailirwa. Etangira kana kau aku Mustafa. DJ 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 twekire rwimbo ruru rwa keki ikiwethaurwa eko twekira ruu tuibayaga tuwite witaniria ario. Ala.
Tumeconfirm. Hallelujah. Tumeconfirm ni cake, ni cake. Sasa nataka Pini tufunulie cake, si ndio? Pini tufunulie cake, si ndio? Ni yake, si ndio? Semeni eh. Pini usisaliti mbogi ndugu wangu. Kuja tufunulie cake. Na akifunua tupige shangwe, nderemo na vigelegele. Hallelujah. Sasa Pini kuja tufunulie.
Ingirai pini rwe ito. Muringirai, muringirai rwe. Ah.
Unaona ni cake sio scam? Na nadhani ni kitu tumechora hapa. Bwana asifiwe. Hii ni cake bwana. Acha tuanzie na hii kabla tuende ya digrii. Na usituangushe ndugu wangu.
3, 2, 1, 3, 3, 2, 1.
DJ, pigieni DJ makofi, iko serious bwana. Muthaka thomete bwana. Haleluya. DJ, usisaliti wa mama, unajua unaweza kosa chakula wewe. Ama alikula. Ama alale nje. Haya.
Wekira ruu twerirwo ani tomba wite itaikirwa ruu bakareta thina na ara ibakua.
Mustafa atuambie yeye mwenyewe ama ni aje? Hebu kwanza tupigwe picha bwana. Bwana pigia viti. Kuja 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 Makevin tupigwe picha. Picha kitachoma kwani mniambii?
Ari tukaria ntiri andu.
Hapo tena ndingwa picha wewe. Wa. Good. Haya, sasa tunataka Mustafa atusomee keki, si ndio? Tunaweza kuwa tunakula balaa hapa hivi. Bwana asifiwe. Hebu Mustafa tusomee keki.
Congratulations, Phineas.
Wow. Na niliona nani?
Ai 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 ai.
Niliona madam, niliona madam. Mustafa ametusomea hii moja. Sasa niliona madam, hebu muite venye unamuitanga. Amuite, si ndio? Amuite asimuite?
Amuite.
Amuite asimuite?
Amuite.
Mustafa kimeumana.
Mustafa muite mura muita, muite vile unamuitanga, ndio tunangoja.
1.
Hata wamekuja kabla hajaitwa. Hapo makofi mazuri.
Simama hapo, simama hapo. Ui, simama hapo, simama hapo, simama hapo. DJ tafuta wimbo. Mustafa leo ni leo. Lazima nione kando nimalizie maneno.